Ambao wametoka kabisa like urban, like the western world huko, wakina Nicki Minaj, sijui nani nani, wamepewa zaidi ile time, eh?
Ah. Si wageni. Wageni.
Ah.
Anyway, mambo ni mengi sana ambayo ameweza ku drop in, lakini shout out sana ziende kwa pia Young Lunya fanya bonge moja la show, support kutoka kwa wasanii wengi ambao waliweza kuja kushow love na akazungumza pia kutoa shout outs kwa wale ambao waliweza kumshika mkono pale mjini Masaki kuweza kufanikisha harakati zake za muziki.
Yeah.
Hatari sana. This weekend was loaded.
For real.
I don't know where you people were, but the weekend was loaded.
It was. Ilikuwa ni noma.
Naam, oi, kampeni yetu na Mthamini bado inaendelea. Ladies and gentlemen, tunahitaji mchango wako kuanzia shilingi 5,000 kwenda juu. Please, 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 kwa sababu huu ni msimu mwingine, msimu wa 8, lakini East Africa Radio na East Africa TV imeungana na TEA ili kuweza kuhakikisha kwamba safari hii hadi vyoo vyenye usalama, ulinzi na safi kabisa vinajengwa ili binti asikose masomo pale tu anapokuwa kwenye kipindi chake cha hedhi. So zitagaiwa taulo za kike, lakini pia vyoo vitajengwa kwa ajili ya kuhakikisha mabinti hawakosi kabisa masomo hata iweje. Naam, so unaweza ukachangia pia kupitia namba hizi zifuatazo ambayo M-Pesa ni 5999900. Hakikisha jina inakuja East Africa Television, lakini Airtel ni hii hapa ambayo ni 0787633313. Jina inakuja East Africa Television, lakini pia CRDB Bank account ambayo ni 0150431938200. Jina inakuja Namthamini. Naam, fanya hivyo right now.
Kabisa kabisa. Lakini bana, tukiongelea masuala ya mtindo wa maisha au lifestyle, ni huwa inatofautiana na kila mtu na inaweza ikaonyesha interest zetu au tabia ya mtu au tuseme tunasemaje, utofauti wa kati ya wewe na mtu mwingine, na hii huwa inakuwa influenced na masuala ya kijamii, hali ya kijamii, hali ya kiuchumi, hali ya kiafya, hali ya kielimu, au maamuzi yako tu binafsi. Sasa unaweza ukatuambia, kwa sababu ndo topic ambayo tunaenda kuzungumza nayo hapa kwenye Chemba, kwamba ni mtindo gani wa maisha unaoishi wewe ili uweze ukakusaidia wewe kufanikisha malengo yako. Unaweza ukatuandikia kwenye comment section kupitia ukurasa zetu za Facebook na Instagram.
At East Africa Television. Tukianza kwako.
Yeah. Niambie.
Lifestyle yako, what do you do? What do you do kuweza kutimiza malengo yako? How do you live your lifestyle?
So unajua kwenye tukiongelea lifestyle kuna aina nyingi sana za lifestyle. Kuna ile ya solo ambapo unakuta mtu labda anakuwa independent, yani yuko anapenda kuwa mwenye mwenyewe nini, anapenda tu kutravel hivyo mwenyewe, na kuna nyingine ambayo ni active, unajua an active person, na mwingine wa healthy na vitu vingi. So mimi naona na vicombine vyote. That's how my lifestyle is like, kwa sababu tukizungumzia kwenye perspective ya kuwa active, having an active lifestyle, ni kwa sababu I work so much during the night, lakini pia natoka sana. Mi ni mtu wa kutoka toka, yani natoka natoka natoka, so I'm social, yani niko social, right? Lakini pia nazingatia a healthy way ya living kwa sababu huwa nafanya mazoezi. Kwenye masuala ya msosi kidogo ndo inakuwa inani nayapita kidogo kwa sababu ya mtindo wa maisha, si unajua wewe hapo unafanya mazoezi, unauzingatia nani kula.
Yeah, even kula, kwa sababu the moment unapoanza mazoezi, it depends with what you wanna gain. Unajua mazoezi ni kama unavyo set goals kwamba bwana nataka nipungue au nataka ninenepe, nataka ni gain muscles, nataka nini. So ili kuweza kutimiza hivyo vyote lazima pia uwe na ratiba ya kula ambayo inaendana na hivyo vitu.
Na unaizingatia. Do you skip breakfast? You don't skip breakfast.
Mimi I like breakfast.
You like breakfast.
I like breakfast. Yani hata kama nikiwa nimetoka kwenye mishe zangu huko usiku usiku huwa I do breakfast ile alfajiri nini, some eggs, bacon, bread, yani juice, milk, breakfast I like that.
Okay. You don't skip any meal.
No, I don't skip meals. Hata lunch, I do lunch, I do late lunch, lakini pia dinners, I do late dinners. Yeah, kwa sababu I'm not much of a sleeper. I'm a much of an active person muda wote. I'm always up all night. I'm always up daytime.
Okay.
So yeah, sleeping, mimi kwangu I don't I don't take it kwamba I need 8 hours of sleep au sijui 6 hours.
Oh, nice.
I just need 4 hours of good sleep.
But is that healthy? Is that a good lifestyle?
Kwangu mimi naona it's healthy. What am I doing with all 8 hours of sleep? Sijui all 6 hours of sleep, 6 hours of sleep.
Six.
What am I doing with all those 6 hours of sleep? The moment I sleep 6 hours, nimepoteza 6 hours of doing something productive. Yeah. So I prefer 4 hours. 4 hours is good for me. Yani that's it. Tena mwili wenyewe tu unaamka within those 4 hours, like yo. But when I switch off, I completely switch off. So yes, amna ile sijui na sizidishi.
Ambazo ndo hizo 4 hours. Only, huzidishi. You sure?
Sizidishi. Yani hata iweje. When I just jump into bed, labda tuseme nimetoka huko kwenye bata labda saa 11, sometimes saa 11, mpaka almost labda saa 4 au saa 3, I'll be up again. And boom, I'll be chilling humo ndani. So yeah, I don't know.
Sio mbaya. Na hurudi kulala kabisa.
Eh?
Na hurudi kulala tena.
No, yani when I wake up I'm done.
Okay, sawa.
Mpaka hizo next 4 hours ambayo nitaamua sasa let me sleep again huko baadaye, then I'll sleep.
Haya.
Sasa kawa nimechill tu ndani, gaming, streaming online. Sometime naji lock in to like the whole day if I'm not working, just lock myself the whole day in. But sleeping ni ile kwamba I really need it, it's gonna be 4 hours max. Yeah.
Great.
Naam, tutumie comments pia na yeye kwenye IG, Facebook pamoja na X kuambia tu lifestyle yako, je, is it your goals? Ni lifestyle unayoishi ndio ile ambayo ulikuwa unaitaka na ndio ile ambayo inatimiza malengo yako? Kuna watu ambao mna overwork lakini nothing productive.
Yes. Let's go for a short break and then we'll be back for more.
Ladies and gentlemen, boys and girls, big shout out to kwa wale wote ambao yo, you're tuning in every single day, basi tunakuwa kinoma noma. It's another beautiful Monday. The week has just kicked off and the hustle continues, tunasema. So chill hapo hapo as we talk so much kuhusiana na ile lifestyle yako ambayo unaishi. Je, ni ile ambayo inatimiza malengo yako ama you're off course ama you're just living life? Kuna watu ambao bwana tomorrow is tomorrow, today is today.
Ili siku ziende tu.
Yes, yesterday was the past, you know what I mean? So tuambie wewe hapo kwenye comments zako kupitia Facebook pamoja na Instagram. Easy as that.
Karibu sana Leonard.
Ah, asante sana.
Yeah, unaweza ukatuambia, ukamwambia yule mtazamaji anayekutazama sasa hivi wewe ni nani, unajishughulisha na nini na vitu vyote hivyo.
Ah, mimi naitwa Leonard kwa majina matatu ya cheti sasa.
Yes.
Leonard Datus Butindi, na mimi ni mchekeshaji wima, stand up comedian na content creator, mtengeneza maudhui ya kuchekesha. Yeah.
Nice.
Karibu sana.
Asante sana.
Tuongelee lifestyle yako ambayo unaishi sasa hivi. Ni ile ambayo inaweza kutimiza pia malengo yako, probably plans ambazo unazo in the future.
Yeah. Nimechange recently kama wiki hivi. Mwanzoni ilikuwa mambo yanakubali, lakini baadaye nikaona ili yakubali zaidi kuna lifestyle inabidi ni change.
Okay.
What did you change?
Nimepunguza kidogo mambo yetu fulani ya nimepunguza sasa hivi tangu niamue sijafanya kabisa.
Kamnyweso. Okay.
Ah.
Kwa weekend zinapita shwa.
Na hiyo ilikuwa inakukwamisha wewe kufikia malengo yako.
Nakunywa maji sana eh? Okay, mimi yeah, ni kweli kwa sababu mchana huwaga na shoot sana sana. Usiku ndo inabidi ni create content, niandike andike, nisome vitabu. Lakini sasa jioni inafika unasema ngoja nipige mbili tatu hivi. Mbili tatu zinakuja na usingizi zile. Unaitafuta asubuhi saa 12. Yeah, kwa hiyo yeah, kwa namna hiyo.
Unakuwa una delay kufanya vile vitu vyako. Okay, nice. Kuna mpaka hapo ulipofikia kuwa stand up comedian, right? Je, marafiki au vitu kama hivyo wameweza kuwa ni mchango gani katika maisha yako?
Mkubwa sana. Mkubwa sana kwa sababu binafsi sasa hivi sifanyi kazi peke yangu.
Okay.
Nafanya kazi as a team. Huyu anakuja na idea hii, ana idea hii. Kwa hiyo nashukuru Mungu, watu ambao ninao kila mtu ana mchango wake fulani hivi. Tunagawana pesa lakini impact inakuwa kubwa zaidi tofauti ningekuwa mimi peke yangu.
Okay.
What's your happiest moment ukiwa on stage, labda ukiwa ndo kwenye kazi zako? What's your happiest moment?
Nikipiga punch ambayo nilitegemea itakuwa na reaction kubwa sana, afu ikawa na reaction kubwa sana. Nasema yes, hii tuliiona itakuwa hivi. Yeah.
Expecting the expected.
Yeah.
Okay. Na ni joke gani ambayo ilishai kukudisappoint?
labda haikufanya vizuri kama vile ulivyokuwa unatarajia?
Kuna joke moja nilipiga kama mwezi hivi, mwezi na kitu imepita, ni kuhusu Simba. Kwamba historia huwa inajirudia. Biblia, mambo ya Walawi huko wanasema miaka fulani Roho wa Mungu alimuingia kijana Samsoni akamuua Simba. Na tarehe ngapi, tarehe fulani mwaka huu 2024 Roho wa Mungu huyo huyo alimuingia Samsoni, ila Samsoni Mbangula kule nani kule Mbeya akaifunga Simba. Kwa hiyo haya maswala yanajirudia. Sasa nilisema ila haikueleweka sana.
Why you think watu hawakuelewa au it wasn't funny enough?
Nadhani maybe it was too technical and maybe the punchline wasn't funny enough. Or also labda watu walicatch, watu wa Simba. Kwa hiyo reaction ya wakasema ah, fresh mwanetu.
Wakakumind.
Baada ya kuamua kuwa stand up comedian, kuna baadhi ya marafiki ambao umewapoteza kwa kupitia hiyo lifestyle ambayo ulichagua?
Hapana. Labda tu kuna baadhi ya marafiki ambao siwasiliani nao sana, ila we're still friends kwa sababu message ni nyingi. Unajua ukiwa kwenye spotlight hivi kila mtu anakupigia na kutext, unakuta una unread messages buku. Unajibu 5 wanajibu tena. Unajibu 10 wanajibu tena. Kwa hiyo unakuta hamchati sana kwa sababu muda mwingi kwenye majukumu.
Okay.
Kwa hiyo we're still friends, lakini sio wa karibu sana kama zamani.
Joke gani, jokes zipi unaogopa kuzigusa kama hivyo ulivyosema ya Simba nini, it didn't give you an impact? Zipi ambazo you're afraid to even speak?
Mimi huwa napiga zote, lakini natafuta technique ambayo haitaudhi sana watu. Kwa mfano kupiga labda jokes kuhusu mambo ya jinsia moja, kijamii yetu haijaipokea sana na sitaki hata mimi binafsi ipokelewe, lakini unavyoipiga unatafuta technique fulani ambayo hausupport, lakini there is fun in that.
Lakini una support.
Au support.
Anyway, tunajua kwamba especially kama comedians sasa hivi ni part ya sanaa, si ndivyo?
True that.
Yeah.
Na sanaa kwa Tanzania yetu bado inakuwa, bado haijawa kile kiwango chake, na familia, marafiki au wewe mwenyewe unaweza ukawa kwenye stress hapa na pale, kwa sababu unakuwa unawaza, he, vipi gigs haziji, familia mara waniambie hivi, wananiona niko chini, sijafikia kiwango kile cha kuheshimiwa. Hii inakuwaje? Do you find yourself mostly kwenye stress?
Yeah. Hiyo ni kweli. Tuna stress sana. Tuna stress sana kwa sababu we work as a team, lakini mara nyingi hao watu wa kwenye team wanakuangalia wewe kwamba wewe mwanetu andika script kesho tushoot.
Sana. Yeah.
Hapo mchana mlikuwa wote ila usiku wanategemea wewe uandike script mshoot.
Yeah.
Sure.
Hapo kuna majukumu ya familia nini ile. Sasa tunapata stress sana, lakini kuna namna za kupunguza stress. Kwa mfano sasa hivi nimegundua reading books inasaidia sana.
Okay.
Books, movies, kidogo sio sana, na nipata time nafanya fanya hivyo ina refresh mind. Kwa hiyo napata pia na ideas mbalimbali. Kwa hiyo kwenye script kweli najitahidi.
Okay.
Yeah.
Where do you see yourself in 5 years? Kutokana na lifestyle yako ambayo umesema umeswitch sasa hivi.
Nimei switch. Biggest entertainer in the country. Yeah. Not just comedy, not just music, not just movies or anything. I think I'll be the biggest entertainer.
Who's your competition?
Okay, kwa nikiangalia mimi quality zangu nilizo nazo, frankly speaking, sioni.
Oh.
Labda lifestyle yangu inizuie mimi nishuke.
Your top 3 comedians Bongo ambao unafurahi au una pick kutoka kwao, unasema kwamba oh, they are good, I can pick 3 hawa hapa, 3 names hawa ni wakali sana.
Okay, kuna aina mbili sasa. Kuna ambao wapo mainstream sasa hivi, alafu kuna ambao wanajua vitu vizuri.
Tuongelee yule ambaye wewe unaona I can just put na it doesn't matter mainstream or not mainstream, lakini they can be your top 3.
Unaona,
Okay, kuna Deogratias. Anajua sana critical thinking. Top 3. Kuna Eliud Samuel. Eliud yule sio mtu wa punchline, lakini vile vistori vyake vile.
Vinanoga.
Yeah, alafu ni mzuri sana kwenye improvisation jokes za hapo hapo zile za kunani, mzuri sana. Na lafudhi yake. Watatu sasa ambaye mimi binafsi ameniinspire kwenye content creation ni Ndaro.
Maana mimi nilikuwa na focus sana na stand up. Sasa yeye ndo akani inspire kwenye eneo hilo ambapo sasa hivi mimi of course nafanya vizuri pia.
Which pays more?
Between
Between stand-ups na content creation?
Kibongo bongo, no. Right now ni both actually. Right now ni both, lakini mara nyingi inayopay zaidi ni content creation mara nyingi.
Mara nyingi.
Lakini stand up kwa sasa hivi mimi binafsi ina pay pia, ila kimataifa ita pay zaidi kuliko content creation.
Kijana ambaye anakuangalia sasa hivi ana pia na dreams za kuwa comedian na kustand kwenye one of the big stages. Unamshauri kwamba ina pay?
Stand up sana sana sana.
Kwamba inaweza ikaendesha maisha yake vizuri tu na asipate shida.
Alafu unasemaga stand up sio kazi. What comes after stand up ndo kazi sasa zile. Unakuta mimi nimeanza stand up, lakini sasa hivi ni content creator, ni host, ni nini, vitu kibao, nitapewa movies, nitapewa nini, na hiyo sasa ndo ajira zinazokupa hela. Stand up ni sehemu ya kujiuza, kujiuza vizuri, sio kujiuza vibaya.
Yeah.
Hamna, nini?
Nice. Anyway guys, mmetuma comments zenu kwenye mitandao yetu ya Facebook na Instagram pamoja na X, na hapa napita nazo kama ilivyo. Tunamuona Javier MC Akio anasema kamwe sipendi kuishi kwa kuigiza, naishi life yangu, maana ukiiga kwa tembo. Okay, ukiiga. Okay. Sawa, lakini naona anamaanisha kwamba ni vizuri ukiishi life lako mwenyewe. Razaki Hassan anasema hakuna anayewaza shida katika hilo. Mi naona ni life huru kama Jamaica, poa zaidi. RJ Mzuli Love anasema tokea Makambako ni kuacha kula bata tu. Okay, Tupac wa TZ anasema kuwa na pesa na kuwa na pesa na kukaa arafu kimuonekano. Okay.
True that.
Hami anasema uaminifu, juhudi na watu sahihi wa kufanya nao kazi, hawa ndo wanaomsaidia yeye kutimiza malengo yake katika maisha yake.
True that, true that. Ladies and gentlemen, boys and girls, we're killing time like nobody's business. So we're going to a short break. When we come back, yo, it's 5 Select. Don't go anywhere. Don't touch that dial.
Fresh kabisa, mwezi wako umeanza vipi? Si kwetu umeanza fresh kabisa tangu asubuhi mpaka hivi sasa. Karibu kwenye mchongo dakika 5 ambazo tunakupa madini fulani vinoma sana kuhusiana na vitu mbalimbali. Na leo bila kupoteza muda nakupa vitu ambavyo unaweza kuvifanya kwa kipindi ambacho bado upo chuo. Yaani bado unasoma upo chuo, lakini kuna vitu extra ambavyo unaweza kuvifanya mbali na masomo yako. Cha kwanza kabisa, kumbuka unaweza kujitolea kwenye kampuni mbalimbali na taasisi mbalimbali. Kuna kampuni ambazo zinatoa nafasi ya kujitolea. Hii itakusaidia kuongeza experience kwenye kazi yako, kwenye kile ambacho unakisomea, lakini kujifunza vitu vipya kila siku. So apply kwenye makampuni ambayo yanatoa nafasi za kujitolea. Nenda omba nafasi ya kujitolea, hata kama bila malipo, hata kama unapewa nauli tu, lakini itakusaidia kuadd kitu fulani. Unajua ukiwa chuo kuna baadhi ya siku ambazo zinakuwa uko free, sio kila siku unaingia darasani. So tafuta nafasi ya kujitolea, itakusaidia sana. Lakini kitu cha pili, join kwenye zile student clubs ambazo ziko mavyuoni. Zile zinaongeza vitu vingi sana, experience, lakini vile vile zinakupa kuto kukaa, yani kukaa kaa loose tu bila kitu cha kufanya. Unapata experience kubwa sana unapojoin na zile clubs. Kwa mfano kuna clubs za mazingira, kuna clubs ambazo zinahusiana na masomo ambayo unasoma ile specific. So join kwenye zile club, itakusaidia vitu vingi sana. Kitu cha tatu, hudhuria kwenye seminar na events mbalimbali. Pia inakutengenezea mazingira ya wewe kukutana na watu wapya, kutengeneza connection. The only place ambayo utatengeneza connection kubwa ni ukiwa chuo. Una mtaji mkubwa wa watu wengi sana, tofauti na ukiingia mtaani. So wale wanachuo wenzako ndo mtaji mkubwa ambao uko nao. So make sure kama uko zako UDSM pale au uko UDOM, hudhuria kwenye zile event ambazo zinafanyika kila mwisho wa wiki, kila mwisho wa mwezi, zitakusaidia kwenye career yako. Lakini kitu kingine, jitahidi sana kusoma articles na vitabu mbalimbali. Najua swala la kusoma vitabu ni gumu sana kwa watu wengi, lakini pale ambapo unapata nafasi on your free time, jaribu kupitia articles mbalimbali, soma vitabu ambavyo vinahusiana na kozi zako, hata kozi ambazo sio za kwako, itakusaidia kuongeza kitu kingine extra. Umeona? Kingine, fanya biashara. Kuna watu ambao wanaweza kufanya biashara vizuri sana.
So ukiwa chuo, kama una uwezo wa kufanya biashara, as long as hai affect timetable yako darasani, piga zako biashara. Watu wanapenda sana kuvaa akiwa chuo. Nenda zako asubuhi kachukue nguo Karume, uza. Tafuta sehemu ambayo unaweza kupata njia ya biashara, kwa sababu wateja wengi wanapatikana chuo. Nikitoka huku mtaani mwanangu, kupata watu 10 ambao watanunua vitu vyako inahitaji ka struggle fulani. Lakini ukiwa chuo una washikaji wale ambao wanakuzunguka, kuna nafasi kubwa sana kupata wateja kuliko ukitoka nje ya mipaka ya chuo. Kitu kingine, endeleza kipaji chako. Kuna washikaji ambao wako chuo wana vipaji vya mpira, wachekeshaji, umeona, watangazaji, wanafanya vitu vingi sana. So mbali tu na kukomaa na masomo kila saa unasoma, jaribu pia kufanyia kazi kipaji chako. Nenda kwenye sehemu ambazo unahisi kipaji chako kinaweza kikaendelezwa. Fanya kipaji chako, at the same time unasoma pia. Hii itakusaidia ukitoka baada ya kusoma unajua wapi pa kuanzia. Lakini vile vile inakupa mazingira ya kutengeneza connection. Lakini pia inakupa experience ya kile kitu ambacho unakifanya. Hata kama baadaye ukistruggle kupata ajira, kipaji chako kinaweza kikakuokoa. Sawa? Kitu kingine, have fun enough. Jitahidi pia ule bata vile ambavyo unaweza. As long as haiharibu ratiba yako ya masomo, kula bata. Nenda wanasema nini? So vacation. Safiri kama ni mtu wa kusafiri, nenda club sana kama ni mtu wa kupenda hivyo vitu, kwa sababu ukitoka katika mazingira ya chuo unaweza usipate hiyo nafasi, au ukipata lakini itakuwa kwa limitation kubwa sana. So make sure una enjoy ile time ambayo uko chuo, lakini make sure unakaza kwenye masomo. Muda wa kusoma ni kusoma na muda wa kula bata ni kula bata. Enjoy to the fullest. Lakini kingine, ongeza kozi za ziada. Yaani usikubali tu unasoma zako economic and finance au journalism, jaribu pia kuongeza vikozi vile vifupi vifupi, miezi miwili, miezi mitatu, kapige mwanangu. Ukipata kozi ya mwezi mmoja, kapige. Ukipata kozi hata wiki tatu, kapige. Itakuja kusaidia mara baada ya kumaliza chuo, utakuwa na pa kuanzia. Lakini kitu kingine, kuna washikaji ambao ni wazuri sana kuandaa proposal za projects mbalimbali za biashara na nini. Make sure unaandaa, yaani ukipata time, on your free time, andaa zile proposal, submit kwenye sehemu ambazo wanahisi wanazihitaji. Ukiandika, ukifeli, ukikataliwa, isikuvunje moyo kwa sababu upo chuo bado una nafasi ya kuendelea kufanya. Ukitoka nje, ukimaliza chuo, ukifanya hizo naniliu alafu ukishindwa zitakudisappoint. Lakini bado ukiwa uko chuo, huku unasoma, huku unafanya michongo kama hiyo, inakupa nafasi ya kuendelea kufanya zaidi kwa sababu bado una time, una mtaji wa watu na una mtaji wa muda. Sasa hivyo ni vitu ambavyo unaweza kuvifanya kipindi ambacho uko chuo bila kuaffect ratiba yako ya chuo, na vikakupa madini mengi sana. Kumbuka kwamba mimi ni kitu ambacho nasemaga everyday, chuo haujaenda kusoma tu peke yake, chuo umeenda kujifunza, na kusoma ipo ndani ya kujifunza. So kwenye kujifunza hapa kuna kutengeneza connection, kuna kuongeza vitu vya ziada na masomo yako na vitu vinginevyo. Mpaka wakati mwingine tena tukutana hapa kwenye Mchongo. Mimi naitwa Modoo, kule Instagram natumia modoo_b55. Ni follow, tupige story nyingi sana kwenye Mchongo.
We are back in the building. Hayo ilikuwa ni madini kutoka kwake Modo. I hope you guys took some good nuts ili kuweza kuwako ni. Lakini nakumbusha tu kampeni yetu ya Namthamini bado inaendelea, na safari hii East Africa Radio na East Africa TV imeungana na taasisi ya elimu Tanzania, yani TEA, kuhakikisha kwamba sio taulo za kike tu ambazo zitagawiwa kwa wanafunzi wenye shida, lakini pia vyoo vitajengwa. Sijui umenielewa? Yes, vitajengwa vyoo ambavyo vyenye usiri, usalama na maji safi kwa ajili ya kumlinda mtoto wa kike pale anapoingia kwenye kipindi cha hedhi, basi asikose masomo hata kwa dakika moja. Naam, na unaweza ukachangia kupitia namba zetu hizo hapo zifuatazo, ambayo M-Pesa ni 5999900, hakikisha jina kuja East Africa Television, lakini pia Airtel Money ni 0787 633 313, lakini bila kusahau jina lije East Africa Television. Alafu kwa wale wanangu wa account to account, yani CRDB account ipo available ambao ni 0150431938200, jina inakuja na mthamini. Lakini pia unaweza ukaleta mzigo wako wa taulo za kike hapa hapa ofisini kwa wale ambao wangependa kuchangia zaidi, au pia kwa vifaa vya ujenzi ili kuweza kujenga vile vyoo ambavyo vinahitajika kwa mabinti. Mikoa takriban 20 ambayo tuliweza kuifikia ndani ya misimu 7, sasa huu ni msimu wa 8, tunahitaji kwenda zaidi.
Easy as that.
Namthamini?
Nasimama naye.
Nice.
Bwana, real quick kabla ja sign out, unamshauri nini yule kijana ambaye anatamani kuwa na yeye stand up comedy au content creator?
Kwa sasa hivi fursa ni kubwa sana. Kwa hiyo cha msingi cha kuwa nacho, kama unaamini unaweza, hata kama huamini, kuna simu, social media sasa hivi ni pana sana. Unapost kitu chako leo, kesho kipo Rwanda, kesho kutwa Ujerumani. Kwa hiyo fursa ipo wazi sana, hakuna kurudisha nyuma. Wewe test vitu vyako, post, post. Basi hicho basi, kuwa na guts zile.
Girlfriend wako anajisikiaje unapokuwa unachekesha wasichana wengine?
Magirlfriend zangu,
My girlfriend.
hiyo ni joke. Ni kazi. Kwa sababu yeye anajua mpaka amenipenda mimi sasa hivi, anajua kazi yangu. Kazi yangu ni kuchekesha jinsia zote bila kujali jinsia, umri wala nini.
Mwanaume au mwanamke?
Kwa hiyo mabinti, mashangazi, nachekesha yote vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo yeah.
I like that one.
Nice.
Bwana, picha siku shout out ziende kwenu na pia birthday inakuwa kama inahusika time hapa.
Yes, big shout out kwako wewe ambao una celebrate birthday yako siku hii ya leo. Lakini pia mwanafamilia yetu wa 5 Select anaitwa Laxon, anatokea Arusha, anaipenda 5 Select na anapenda kuangalia EAST Africa TV. Big shout out kwako. Asanteni kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, na sisi tunasema bye bye. Tutakutana kesho tena, same time, same.